Ama niweke dread.
Ha?
Niweke dreadlocks. Yeah, they do long last.
By the way guys, siwezi kubali bibi yangu aeke hizo.
Eh? They do last long.
Hata zikilast, hata zikilast the whole year.
Kizungu. They do last long.
Hiyo nayo siwezi kubali.
Dread huwa smart. Kwanza ukiweka hazikusumbui.
Kusumbua na nini?
Si ati unaenda saloon mara kufanya nini. Unajua ukiweka dreads, treatment tu na retouch, treatment na retouch.
Ah.
Yes. Hello guys, welcome back to our YouTube channel. It is The BevE Show right here with you with another great video. So guys, today, as you see here, I'm removing this hair. My babe has said he wants to take me to the best saloon ever. Gani babe?
That's a surprise. The best saloon yenye nampeleka.
I wonder which saloon. So he's removing my hair today. He normally do it. So guys, if you are there and you haven't subscribed to our channel, kindly consider subscribing to this channel. We move together as one family. Then for our returning viewers, thank you so much for your support. Thank you for so much for everything you do. Kindly like, comment down there, and we shall appreciate you so much.
So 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 much.
So guys, let's remove this hair. By the way, mi huanga siendi saloon kutoa nywele. He normally do it.
Anaendanga.
Babe wango, he normally removes my hair.
No, acha niwaambie.
Yeah, every time nikitoa nywele ndo kuanga anatoa. So hiyo pesa ya kuwaste kwa saloon kwenda kubomolewa, I don't do that.
Acha niwaambie. Unajua guys, mi leo nimemwambia na kutoa nywele, hasa anasema ati he normally do it.
Kuambia nini? He normally does that. Ni ile tu kujitoa.
Nimemsurprise tu juu nataka kumpeleka in the best saloon hapa tao.
He normally does that, but today hiyo saloon anataka kunipeleka ndo sijui, sijaienda huko. So I'm waiting to see that surprise. Sijui ni saloon gani, sijui ni style gani, hata style umekataa kuniambia. Ni style gani?
Ah, style unajua, hiyo nayo unajua, si ile, sio ile kitu kubwa, sio unajua.
Ati hapendi ile ya nywele shaggy and that's the best nini style. Babe wewe na usijui na kuanga aje.
Hakuna.
Hizo ndo vitu mzuri. Kwanza hiyo ndo nitaweka. Nitaweka hiyo makinkis.
Ile gani hiyo?
Si soft dreadlocks ama kalikinki.
Ndio gani? Hebu nionyeshe. Inakaanga aje?
Zile nilikuonyeshanga zile mingi hivi.
Ndio utaweka?
Yeah.
Ah, hiyo nayo
Kichwa kafunikwa hivi na ziko hivi.
mtu akipeleka surprise yeye ndiye ana decide style yenye unashuka bana.
Yeye hata niambia hata vitu za line. Kwani mimi ni mtoto wa shule?
Acha tutaenda, mimi ndio nitachagua style yenye atashuka, acha.
Na ukichagua style staki.
Tutarudisha hii basi.
Tena hii mtoto wa shule.
Sasa wewe hii yenye ulishuka ilikuwa mtoto wa shule.
Si at least unashuka kitu. Unajua hizo kushuka tena urudie, ai inakaa awkward.
Si style utachagua huko.
Inataka kitu ingine different.
Unajua ile the best saloon ile ni kali sana, ile wanashuka vizuri.
Style mingi mingi. Hope itakuwa vitu smart.
Sasa uliaiona the best saloon ikiwa na style chache chache, si inakuwa na vitu style mingi mzuri. Wewe umezoea zile saloon za chini chini, ndio maana sasa hujazoea
Uongo. Mi by the way tangu kitambo sijai kushuka chini ya 1500 babe. Zile vitu mingi mingi.
1500.
Ninga.
Hii sasa itakuwa ya 3 and above.
3000.
And above.
Ama nunulie ile weave ya natural hair. Inaitwanga natural what? Kuna
Ile sio vitu kubwa kubwa hiyo sitakangi bana.
hapana, wewe unajua weave ama wig. Si ile unaweza weka tena utoe. It can serve even 3 years.
Bana unanisaidia?
Sina kusaidia we, nikikuachia utamaliza saa hii.
Unaona unasaidia mtu na anaongea hivi.
I'm eager to know that saloon.
Sawa.
That's why I'm helping you. Sinataka kujua hiyo saloon na style, ndio kwa maana nakusaidia.
Sawa.
Mimi nikikuacha hapo utamaliza usiku.
Sawa. Sawa guys, utaona hiyo salonist inapeleka my wife here. Nimeona nywele yake imekaa shaggy na hataki kutoa.
Sijui style yake hii ilimpendea nini, hataki kutoa, imagine.
Sasa kukaa chini kwanza kutoanisha, hauna kwa busy.
So nikamwambia I want to surprise you. Come here ukae hapa nikutoe nywele na nikupeleke saloon yenye hujaenda.
Wote wa polepole babe. Hey,
Taacha.
na umanze katikati.
Bora nywele imefunguka ama tena katikati.
Ai, yako ni noma.
So that's why I'm here.
Yes, he's responsible. He's caring.
No, even only today.
He does it. Acha kwa ng'ora ama kuwadanganya. He normally does that. Ili tu kujitoanisha.
Okay guys. Guys, please subscribe to our channel.
Yes.
Please watch our video. You can even share. Utafurahia sana.
Sana.
And thank you for your support.
Hey, they are really supportive. They are really supportive. Hata kuna wale wanakupatia at least some ideas. I love you so much guys. Msituache peke yetu. Move with us guys.
Venye natoa hivi tena nitatoa next year. Kama again.
Kumaanisha nikishuka natoa next year.
I see. Utatolea huko saloon.
Inakuwa expensive. Just imagine guys, vile hizi ziko hivi, ukienda saloon wanakutoa na 150. Sasa 150 yote babe.
Tutamaliza hii.
Utamaliza wewe, jipe roba. Imagine 150 kutoanisha tu nywele. Na it depends with the style. Kama ni hizi lines 150. Ukienda na rasta tu you can pay 500.
Kutoa nywele.
Kutoanisha
So meaning hii kutoa ni pesa ngapi?
150.
So utanipea 150.
Tena. We si ni msamaria mwema.
Tulia bwana.
Sasa tena unataka nikulipe babe. Sina kulipanga.
Unalipa nini?
Unataka niseme? Sina mlipanga.
Sema. Sema unalipa nini?
Nakulipanga baby.
Na, nini? Ambia mafans wasikie.
Unataka wasikie. Niseme pole pole. Mama nikwambie kwa masikio.
Aya, mimi nataka mafans wasikie bwana.
Namlipanga. Hii ya leo ndo sitakulipa. Hii ya leo. Hii ya leo ni surprise yako.
Unasema unataka uone saluni nitakupeleka?
Obvious. Huwezi nipeleka maybe kitu ingine alafu aanze kudanganya hapa. Alisema saluni mzuri na ifike huko nipeleke mahali tu nimezoea.
Na kutoa ni ngumu.
Nini hapo?
Kutoa ni ngumu.
Hizi lines na sasa ingekuwa zile ndogo ndogo. Ungewika. Hiyo saluni iko na tao huko. Side za tao.
Otherwise, hebu ambia mafans mtu anaendelea aje.
Oh, by the way, we are doing good. The baby is also doing good. Ni God tu.
How do you know that anafanya vizuri?
Sasa si ukisikia hizo kicks, usikie movement, you know the child is doing good. Angekuwa ananyamaza tu hivyo ningekuwa na wasiwasi. But since you feel the movement, what and what, probably all is well.
Hii inamaliza, hii inamaliza.
Maliza haraka na unavuta, si ubomoe tu polepole. Ama hiyo saluni inatoroka.
Najua sasa wewe wanakusaidia, unapiga kelele, una advice,
Sasa ni nyamaza tu, vurute tu.
unapeleka huko kichwa.
Si
Sasa ukisongesha huko kichwa.
oh hivi. Sasa nikikaa hivi sitakusaidia.
Kama kavu uzito.
Si na limit mkono kufika huku.
So nikimaliza hii niko na 150.
Ati 150. Babe, si nimekuambia na kulipanga hii sitakulipa. Hii imekuwa surprise yako. How can I pay your surprise? Saidia sana. Now you see guys, we are almost. Yeah, amejikakamua.
Unaona kazi inafanya?
Amejikakamua we.
Imebaki part this.
He's really quick. Jikaze, jikaze babe, tumalize. We are almost, by the way. And my hair is dirty. Yeah? Iko na tungaunga.
Mimi sasa tena tuungaunga aje. Mimi nimekuja kutoa nywele ama.
Si unajua nywele safi na chafu. Babe, hujuangi kitu chafu na safi.
Unajuanga safi na chafu. Anajikakamua. Lakini kuvutwa, wa! Navumilia tu.
Usaidiwa, unalia.
Hapana, lazima tu mtu acomplain. Why kuvuta unavuta? Huko mbio unafukuzwa.
Hebu.
Ama niweke dread.
Ha?
Niweke dreadlocks. Yeah, they do long last.
By the way guys, siwezi kubali bibi yangu aeke hizo.
Eh? They do last long.
Hata zikilast
Kizungu. They do last long.
the whole year. Hiyo nayo siwezi kubali.
Dread huwa smart. Kwanza ukiweka hazikusumbui.
Kusumbua na nini?
Si ati unaenda saloon mara kufanya nini. Unajua ukiweka dreads, treatment tu na retouch, treatment na retouch.
Ah. Hiyo nayo hapana bwana.
Alafu zinakuza nywele haraka. Mimi nitaweka dread. Si ndio?
Acha kusumbua watu. Dread hapana.
Mani, unaona ile style watu wananyoa hivi na wanaweka dye. Si yenye iko common sahi. Niweke hiyo.
Mimi niko na style yangu.
Mimi sijaikaa na nywele sana by then, nimezoeanga iki kwa kidogo napunguza. Sasa natamani tu niweke dread. Hiyo ndio sio stressful.
I like my wife with
Natural hair.
natural hair without hiyo sijui umefanya kuweka dread, kuweka dye, sijui kufanya aje.
Kuweka dread.
Ah ah. Na kuwe
Si na test tu. We just test to see how it looks like.
ushaijaribu ama ndio hiyo yenye na
Nini dread? Kunyoa nishainyoa, lakini kuweka dread sijawahi.
dread na achana nazo. Hizo nilikukataza.
Kuweka dread sijawahi.
Hizo achana nazo.
But si zinakuanga supu. They are durable and easy to handle.
Hizo. But najaribu. Najaribu.
Nini? Kubomoa? You are trying by the way, unaenda haraka.
Unisaidie
Hapa hivi kufikisha huku mkono ni stress.
huku nyuma.
Wewe ng'ang'ana tu.
Sawa. Nimejitolea, itaisha tu.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Hebu
Ng'ang'ana inaisha.
inamisha kichwa. Guys, finally. Namalizia haka. Finally.
Anamaliza lakini kichwa imekuwa uchungu.
Hebu songa hivi.
Hai. Aje. Hivi.
Uchungu aje?
Umevuta we.
Ah.
Kuvuta umevuta.
Sasa ubaya wako ndio huo. Baada ya usifu mtu ili siku nyingine akutolee, unasema umenivuta.
Si leo umeenda haraka. Si haraka umeenda ni hiyo kuvuta vuta.
Kama ungenisaidia, si umenisaidia. Kama hutaki wajue umenisaidia.
Na si obvious nimekusaidia. Si ulikuwa una compete. Si ulikuwa unani compete.
Hebu malizia yako. Wewe pia malizia yako.
Mbona huwezi? We.
Guys, hooray!
He has finished. At least. Sasa niyo ningoje hiyo surprise. Woo. Sasa umesema wewe utachagua style.
Nimefanya kazi ama sijafanya?
Amefanya job by the way.
Si uchana ama
Amefanya job. Sasa ni kuiosha, kwenda blow dry. Sio saluni inafanyanga kila kitu. Oh, you must wash it.
wewe tulia, this is a surprise bana. Unataka nini nikwambie?
Si lazima mtu ajue, eh?
The best saloon.
Even if you want to take someone out, atajua ni out aina gani.
The best saloon in town.
Ajipange na outfit, ajipange na nini.
Ah, tena saloon pia unavaa
I'm telling you, ukitaka kupeleka mtu out, unamwambia the type of the out.
Sasa nywele tena type aje ya outfit.
Si ndio nauliza hiyo maswali yote. Does the saloon has everything? Ama anajioshea?
Guys, nimefungua bibi yangu nywele. I'm planning nimpeleke saloon yenye ajui ni gani ile poa sana.
Yeah.
Taonyesha, si ndio?
Si lazima. Anaweza nipeleka kwa kibandaski. Na nidanganye saloon ama mali nimezoea.
Naona nimemtoa. So Yeye hakuwa anataka kutoa nywele, sijui mbona, na ilikuwa shaggy.
I'm waiting, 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 waiting.
So nimesema nimtoe nimpeleke.
So ningetoa ikae hivyo.
Done.
We are done, by the way.
Nini nyingine?
Nothing else. We are done.
So umetaka tu mafans waone venye nakutoa nywele.
Yeah, anakuanga mgumu saa ingine.
Saa ingine.
Ukimwambia nakwambia ako busy.
Ah.
So today at least he has done it. I'm grateful. So guys, thank you for watching our video. Hoping for the best. A lot more is coming. We are preparing many things for you guys. So kindly share, comment, and don't forget to like.
Please subscribe to our channel, watch our video, to appreciate.
And don't skip any ad.
Road to how many subscribers?
We are going to 5K subscribers. Right now tuko 2 point something.
Imagine 5,000 subscribers.
Na ni juzi tu tuliwaambianga watufikishe 2K na wakatufikisha. These people are really loving and supportive. So guys, we still ask for your support. Tufikisheni 5. After 5, twende 10. After 10, hivyo hivyo guys.
10.
You people, I love you so much. Because without you, hatungefika hiyo 2K size, ndio babe?
Love you so much.
It was like just a joke.
Kabisa.
Mtufikishe 2K na wakatufikisha. So we are happy, we are hoping for more, guys. Don't let us down. And something important, by the way, if you see an ad, don't skip it. It does not consume anything. Just watch the ad. Ikishapita bas. Enjoy the video.
We love you
Love you.